Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kutokana na ajali mbalimbali zinazotokea katika makutano ya barabara eneo la Tandale Uzuri Darajani mkoani Dar es Salaam, watumiaji wa barabara hiyo wakiwemo madereva bajaji na pikipiki wameiomba serikali kuangalia namna sahihi ya kuweza kusaidia kupunguza ajali hizo. Wakizungumza na EATV, madereva hao wamesema kwamba mamlaka husika zinapaswa kuweka mataa ya kuongozea vyombo vya moto na hata watembea kwa miguu ili kupunguza ajali zinazoendelea kutokea mara kwa mara katika eneo hilo.
Zinatokea ajali nyingi za kutisha na ajali ambazo za ghafla sana, kwa sababu kwanza hii hapa ni makutano ya njia nne hapa. Kwa hiyo unakuta saa nyingine bodaboda akitoka huko yeye anakuja na honi, haangalii nini wala nini. Tukio lililotokea moja la kutisha, bodaboda katokea na honi huko na mwenzake na honi upande wa pili, wakakutania katikati hapo. Kilichotokea Mungu ndiye anajua, wote walikuwa marehemu siku hiyo. Kwa hapa hii junction inahitaji matuta na zebra, kwa sababu kitu cha kwanza watoto wanavukia hapa kwenda shule. Jambo la pili tunahitaji taa. Taa zikiwepo hapa kutakuwa na heshima, kila anayekuja atakuwa anaheshimu taa, ajali zitapungua.
Kiacha tu na ajali, pia changamoto nyingine inachangia ni foleni kuanzia mida saa 1 jioni. Wanakaa foleni hapo kuanzia saa 12 mpaka saa 5 za usiku. Na yote pia inachangiwa na kutokuwa na uwiano wa madereva kupeana kipaumbele. Na yote hii changamoto kubwa ni kwa sababu kutokuwa na mataa katika ile eneo husika.
Tunaomba viongozi kama mlivyosema watuwekee mataa pia na matuta yanahitajika. Hii sehemu ni hatari sana hii.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kata ya Lupanga wilayani Ludewa mkoani Njombe wameiomba serikali kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa mradi wa kituo cha afya walioanza kuujenga tangu mwaka 2019 kwa kuchangishana fedha kwa zaidi ya miaka 4, lengo likiwa ni kuokoa maisha ya wagonjwa hususan watoto wachanga na wajawazito ambao hudaiwa kufariki njiani wakitafuta matibabu katika kituo cha afya Mlangali na hospitali ya wilaya Ludewa. Wakazi hao wanasema wanalazimika kuchangishana fedha kiasi cha shilingi 10,000 kila mwaka ili kupata fedha za ujenzi wa mradi huo, ambapo katika awamu ya kwanza wamefanikiwa kujenga jengo la utawala na kisha baadaye halmashauri ya wilaya ikaahidi kuwashika mkono kwa kutoa shilingi milioni 500 za ujenzi wa majengo mengine.
Wanapata shida sana kwa sababu Utilili ni mbali na Lusala ni mbali kufika Mlangali. Ndio maana vinatokea vifo vya watoto kulingana na nini? Na usafiri.
Sisi kama wananchi wa kata hii tumetoa michango hiyo, tumefanikisha kulijenga jengo hili kwa nguvu zetu wenyewe wenye kata yetu, lakini toka tulipomaliza jengo hili ni zaidi ya miaka 4 sasa, tunaona hakuna kinachoendelea.
Hiki kituo cha afya zimetumika nguvu za wananchi, lakini kulingana na umbali huwa tunasababisha vifo vya watoto.
Kwa sababu sasa hivi tunakwenda kwenye bunge la bajeti, niwahakikishie tutakwenda kulisemea kuhakikisha kwamba tunaweza kufanyiwa chochote. Sawa ndugu zangu? Sawa. Ili mimi naomba nilibebe niende nalo serikalini.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Ubungo Maziwa jijini Dar es Salaam wameomba kutatuliwa changamoto wanayokumbana nayo ya ubovu wa daraja linalotumiwa na wakazi wa eneo hilo ili kuondokana na usumbufu ambao unaweza kujitokeza hususan wakati huu wa kuelekea mvua kubwa zinazotarajiwa kuanza kunyesha mwezi huu wa tatu. Wakizungumza na EATV mara baada ya kufika eneo hilo, wakazi hao wamesema kubomoka kwa daraja hilo kunawapa hofu na kusababisha adha mbalimbali kwa watumiaji wanaopita.
Linatupa shida sana, hasa kipindi cha shule, watoto wanaenda shule alafu mvua zinanyesha, huna amani mtoto anavyosema anapita hapa. Ni tatizo kubwa sana, lakini wanaliangalia viongozi, wanapita hapa, wanakuja wanaliangalia, wanaendelea na shughuli zao. Ina maana mpaka labda mtoto ndo anapita hapa asombwe na maji, ndo mtasema amesombwa na mtoto, amesombwa na maji. Lakini hii ni hatari.
Wito wetu si kwa serikali kuja kulifanyia jitihada ile jambo. Maana huu ni mtihani, lakini yani ni mtihani sisi tunaokaa hapa ndo tunashuhudia au ndo tunakutana na hizi changamoto. Ila kwa wao wenzetu nahisi hawalioni, ndio maana kisha kuja tu watu hapa wanakuja wanaangalia nini na nini wanakagua, lakini bado.
Anaathirika kwa sehemu kubwa, kwa sababu mvua itakaponyesha hii njia huwaga haipitiki. Haipitiki na wananchi na walazimu kupita njia ya juu ya daraja ambapo ni sehemu ndefu kufika sehemu wanahitajika kufika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.